Kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Ninakusalimia katika jina la Yesu asubuhi ya leo, siku nyingine Mungu ambao ametupa. Ninayo furaha sana kukukaribisha katika vipindi vyetu unapoendelea kutazama. Napenda tuendelee na mafundisho ya maombi. Mimi ni Askofu David Mabushi wa Kanisa International Evangelical Assemblies of God, kwa kifupi IEAGT. Tunapatikana Shinyanga Manispaa. Na kukaribisha sana, twende pamoja katika kipindi hiki. Tumekuwa tukiangalia juu ya faida ya maombi na leo tunaangalia maombi hubadilisha nafasi ya watu. Maombi yana faida mbalimbali na maombi yana umuhimu mbalimbali. Maombi, faida mojawapo kama nilivyosema, maombi yanaweza yakabadilisha maisha ya mtu. Yanaweza yakamfanya mtu aliyekuwa hawezi, mtu aliyekuwa dhaifu, mtu aliyekuwa wa kushindwa akabadilika kabisa na yeye akaanza kushinda kupitia nguvu ya maombi. Maombi ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza kuomba, ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza kuomba, sio kitu cha watu maalum tu, lakini ni neema ambayo ipo kwa wanadamu wote. Mungu ametupatia uwezo huo. Kwa hiyo kuna watu wengi wanatafuta kubadilisha maisha yao kwa njia za nje. Watu wanatamani maisha yao yabadilike, lakini wanatumia njia za nje. Wanaweza wakatumia njia za elimu, ni sawa, inaweza ikakusaidia. Wanaweza wakatumia njia za fedha, ni sawa, au mahusiano, ni sawa. Lakini mimi nataka kuletea njia ya pekee sana ambayo kila mmoja anaweza kuipata. Maana elimu sio kila mtu anaweza kupata, fedha sio kila mtu anaweza kupata, lakini maombi kila mtu anaweza akaomba. Kwa hiyo maombi yanaweza kubadilisha maisha ya mtu. Mahali pazuri pa kuanzia mabadiliko katika maisha ni maombi. Maombi ndio mahali pazuri pa kubadilisha maombi ya maisha ya mtu. Maombi sio mawasiliano tu na Mungu, kwamba maombi ni mawasiliano tu na Mungu, lakini maombi ni njia mojawapo ya kubadilisha, njia inayoweza kumbadilisha mtu maisha yake. Leo nimekuletea baadhi ya watu ambao walibadilishwa kupitia maombi. Watu waliokuwa wamedharaulika, watu waliokuwa hawana kitu. Tutaona watu mbalimbali hata waliokuwa wanatafutwa kuuawa, lakini kupitia maombi mambo yalibadilika. Kwa hiyo maombi ni nguvu, maombi ni jambo la muhimu sana, linaweza kubadilisha maisha ya mtu yoyote. Na mifano ya hatima ya watu, hatima za watu zilizobadilishwa na maombi. Kuna mifano ya hatima za watu zilizobadilishwa na maombi. Nataka nianze na mtu wa kwanza ambaye hatima yake ilibadilishwa na maombi, naye sio mwingine bali ni Ana. Ana. Tunaposoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza tukianza mstari wa 10, Biblia inasema habari za Ana, inasema ya kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Mungu akalia sana, akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eliya alimwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhani ya kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Ana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, Ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usinidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako. Tunaona maisha ya mwanamke huyu alikuwa ni maisha ya mwanamke mwenye huzuni kama tulivyoona. Maisha ya mwanamke huyu yalijawa na huzuni sana kwa sababu hakuwa amebahatika kupata mtoto. Na mwanamke huyu walikuwa wameolewa nyumba moja, na katika hiyo nyumba moja walikuwa wameolewa na mume wake aliyekuwa anaitwa Elkana, alikuwa na wake wawili. Huyo mke mwenzake alikuwa anaitwa Penina. Yeye Penina alibahatika kupata watoto, na kwa sababu alikuwa na watoto na Ana hakupata watoto, Biblia inatuambia mara nyingi Penina alikuwa akimchokoza Ana na kumcheka Ana kwa kuwa hakuwa amepata watoto. Sisi sote tunaelewa mwanamke anapokuwa katika ndoa, anapokuwa katika familia, mateso anayoweza kuyapitia kwa sababu hajapata mtoto. Anaweza akawa anaambiwa maneno magumu, anaweza akawa hana hata ujasiri wa kuwatuma watoto wa mwingine, maana utaambiwa na wewe zao wako. Bila shaka na Ana hayo maneno alikuwa akiyapata kwa Penina. Kwa hiyo ilimsababishia maumivu sana, ilimfanya kuwa ni mtu mwenye uchungu. Lakini tunaona maombi yalivyoweza kubadilisha maisha yake. Siku moja walipokuwa wameenda katika maombi kule Shilo, kwenye nyumba ya Mungu, kwenye maombi kule Shilo, kwa ule uchungu Ana aliyokuwa nao kwamba Mungu, itakuwaje sasa mimi maisha yangu haya, nimechoka kuchekwa, nimechoka kuonewa. Ana alilia mbele za Mungu, akamwomba Mungu kwa uchungu sana, kiasi kwamba hata kuhani Eli alizani huyu mwanamke labda amelewa, maana aliona tu ni midomo tu inapigapiga, ameshindwa hata kusema kitu, yaani ana utungu moyoni. Eli akaenda kwake yule kuhani akamwambia, mwanamke wewe, hata lini utakuwa mlevi? Achana na ulevi. Lakini huyu mama aliyekuwa na uchungu akamwambia kuhani, sivyo mtumishi wako, nina uchungu moyoni mwangu kwa sababu sijapata mtoto na nimemimina moyo wangu mbele za Mungu. Nimemuomba Mungu na mimi anipatie mtoto, na mtoto yule ambaye Mungu atakayenipa nitamweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtumishi wa Mungu, nitamtoa kwa Bwana. Hiyo ndio nadhiri yangu naiweka kwa Mungu, Mungu anikumbuke. Na aliposikia kuhani akamwambia, Mungu akupe haja ya moyo wako. Alipokuwa amejua shida ya huyu mama, kuhani akamwambia, Mungu akupe haja ya moyo wako. Na kweli baada ya Hana kutoka pale, alienda akabeba mimba, akapata mtoto, akamwita jina lake Samueli. Kwa hiyo Ana akapata furaha kwenye maisha yake, furaha aliyokuwa ameikosa, furaha aliyokuwa ameitafuta kwa muda mrefu. Maombi ndiyo yaliyompa jibu la ile furaha yake. Inawezekana alikuwa ametafuta njia mbalimbali, alikuwa ametumia njia mbalimbali, alikuwa ametumia elimu mbalimbali, lakini kama ndugu zangu tunavyojifunza, maombi ndiyo njia ya pekee sana inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Maombi yalibadilisha maisha ya Ana, mama aliyekuwa mwenye huzuni, mama aliyekuwa mwenye uchungu, akawa mama mwenye furaha, akawa mama mwenye vicheko, akawa mama mwenye heshima. Kwa hiyo maombi yanaweza yakabadilisha maisha ya mtu. Katika maisha unayoyapitia, usikate tamaa, bado Mungu ametupa mlango. Mungu ametupa mlango wa kuwasiliana na yeye. Kwa hiyo tunaweza tukasema maombi ni mawasiliano na Mungu, lakini pia maombi yana nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. Inawezekana umefungwa na nguvu za ulevi, unataka kuacha, unashindwa, hauwezi, lakini kwenye maombi kuna nguvu. Unaweza ukamshirikisha Mungu juu ya haja yako. Inawezekana kwenye familia yako na wewe una shida kama ya Ana, maombi ndiyo jibu. Unaweza ukamwomba Mungu na Mungu akabadilisha maisha yako. Kwa hiyo tunaona watu wengi wamebadilishwa maisha yao na maombi. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, moyo wako ukimwelekea Mungu, ukimtumainia Mungu, Mungu ana uwezo wa kubadilisha kabisa. Watu wakashangaa, mwanamke aliyekuwa tasa akawa mama wa watoto wengi. Kwa sababu hata baada ya Ana kumzaa Samueli, Ana hakukomea kwa Samueli tu. Ana aliendelea kupata watoto wengi. Neno la Mungu linasema humfanya tasa kuwa mama wa watoto wengi. Tunaona neno hilo likatimia kwa Ana. Kwa hiyo Ana ni mmojawapo ya watu ambao hatima zao zilibadilishwa kupitia maombi. Badala ya kuendelea kuwa tasa, lakini akawa mama wa watoto wengi. Naomba ndugu nikutie moyo na kukupa wito wa maombi, kwa sababu tunapojifunza masomo haya tunatamani Mungu atufungue macho, tuone namna inayoweza kubadilisha maisha yetu. Inawezekana umejaribu njia mbalimbali hazijakusaidia, lakini maombi yanaweza yakawa ndiyo njia iliyobakia itakayokusaidia wewe. Kwa hiyo tunaona mfano wa kwanza wa mtu ambaye hatima yake ilibadilishwa, huyu anaitwa Ana. Lakini nikuletee mtu mwingine ambaye hatima yake ilibadilishwa kwa njia ya maombi. Mtu huyu ambaye tunajifunza leo pia ni mtu anaitwa Danieli. Tunasoma habari zake kitabu cha Danieli sura ya 6 na mstari wa 10 hapo kuendelea mbele kidogo. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi hao watu wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndugu mtazamaji, tunajifunza habari ya maisha ya Danieli na jinsi maombi yalivyobatilisha hatima yake. Danieli alikuwa ni mgeni katika nchi ya ugeni. Katika nchi ya ugeni ambao Danieli walichukuliwa mateka utumwani, Danieli alipata heshima kubwa mbele ya mfalme kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo na uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo hili ilimfanya mfalme akampenda sana Danieli. Wale wafanyakazi wengine wenyeji wale wa nchi hiyo walipoona Danieli amepata kibali, wakatafuta namna ya kumwangamiza Danieli. Wakatafuta sababu mbalimbali, lakini hawakuzipata. Ndipo walipoona ya kwamba huyu kwa njia nyingine hatuwezi kuyapata makosa ya Danieli. Danieli alimcha Mungu, Danieli alikuwa ni mtu mwaminifu. Hivyo wakaamua kumtafuta kwa njia ya Mungu wake. Wakaenda mbele ya mfalme na kumshauri mfalme ya kwamba kusiwepo na mtu ambaye atakayeomba kwa Mungu wa mbinguni muda wa mwezi mzima, ila watu wamuombe yeye tu. Kwa hiyo jambo hilo bila mfalme kujua lilikuwa la hila, yeye akakubaliana nalo, akakubali na akaweka sahihi. Sahihi za Waajemi na Wamedi zilikuwa ni ngumu, ni sahihi ambazo zilikuwa haziwezi kubadilishwa. Kwa hiyo mfalme alipokubali, ndipo ikatangazwa ya kwamba kwa muda wa siku 30 hakutakuwa na mtu atakayeomba kwa Mungu yoyote yule isipokuwa kwa Mungu wa mbinguni. Taarifa hizi zilipofika kwa Danieli, Danieli alisimama kinyume na mpango huo na kusudi hilo. Walikuwa wamemtengenezea ajali, maana walijua Danieli hawezi kuacha kuomba. Lakini kwa sababu Danieli alimwamini Mungu wake na alijua nguvu ya maombi, kitu cha kipekee sana ambacho Danieli alikifanya, yeye akaanza kuwa anaomba akiwa anafungua madirisha kuelekea mashariki, na watu wakamuona Danieli anaomba. Wakapeleka taarifa kwa mfalme ya kwamba Danieli huyu amevunja sheria, kwa hiyo anatakiwa auawe. Neno la Mungu linasema Danieli alikuwa akiomba kwa siku mara tatu. Walikuwa wamekusudia kumwangamiza Danieli. Nguvu ya maombi ilibadilisha kabisa hali hiyo. Badala ya Danieli kuuawa, kuangamia, hiyo ndio ikawa barabara ya kumpandisha zaidi Danieli na kumpatia heshima Danieli. Maana amri ilikuwa ni kwamba atakayeomba kwa Mungu mwingine bila kuomba kwa mfalme, huyo atakamatwa na kutupwa kwenye shimo la simba. Kwa hiyo Danieli badala ya kukamatwa na kwamba atupwe kwenye tundu la simba aangamie, maombi yalimsaidia. Alipotupwa kwenye tundu la simba, Danieli hakuangamia.
Mfalme akasikitika sana, akasema, akaamua kwenda kwa Daniel kwenye shimo lile kuangalia, je, Danieli yupo? Akakaribia kwenye ile shimo na kumuita Danieli. Danieli, je, Mungu unayemuomba hakuweza kukuokoa? Kitu cha ajabu alichoshangaa mfalme, akasikia sauti ya Danieli ikimjibu, ikasema, mfalme, Mungu ninayemuomba amenilinda na makanwa ya simba na makucha yake. Mfalme akaagiza akasema, Danieli toka nje. Danieli akatoka ndani ya lile tundu la simba akiwa mzima. Mfalme akashangaa. Ndipo akaagiza wale watu waliomshtaki Danieli kwa mashtaka ya uongo wakamatwe wao na kutupwa kwenye lile tundu la simba. Walipokamatwa na kutupwa kwenye lile tundu la simba, kabla hata wajafika chini, simba waliwalalua wale watu wote, wakawa wamekufa. Kwa hiyo tunaona maombi yalibadilisha hatima ya Danieli. Badala ya Danieli kuuawa, tunaona Danieli Mungu anamlinda, Danieli anaheshimiwa, Danieli anapandishwa cheo. Ingawa alikuwa ni mgeni, alikuwa ni mtumwa katika nchi ya utumwa, Danieli anapata heshima. Maombi yanaweza kukutengenezea heshima hata katika nchi ya utumwa. Maombi yanaweza kukutengenezea heshima hata katika maisha ya magumu ulionayo, yakapandisha maisha yako, maisha yako yakafanikiwa, yakastawi. Kwa njia ya maombi, umaskini uliokuwa nao unaweza ukaondolewa. Kwa hiyo hatima ya maisha ya watu inaweza ikabebwa na maombi. Tumeona hatima ya maisha ya Hana ilibebwa na maombi, lakini pia tumeona hatima ya Danieli jinsi ilivyobebwa na maombi. Maombi ni jambo la msingi sana. Maombi ni jambo la muhimu sana kwa mtu wa Mungu. Inaweza ikabadilisha kabisa maisha yako. Lakini hebu tumalizie kumuona mtu wa tatu ambaye maombi yalibadilisha hatima yake. Mtu huyu wa tatu ambaye tunaona maombi yalibadilisha hatima yake ni Petro. Petro ambaye alikamatwa ili auawe. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Sura ya 12, Biblia inasema, panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tunaona kuna wakati ambayo ilimpendeza Herode kuwakamata watumishi wa Mungu na kuwaua. Tunaona alimkamata mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Yakobo, naye huyo mtumishi wa Mungu akauawa. Na Herode alipoona jambo hilo limewafurahisha watu, aliamua akamkamata na Petro, akamtia gerezani alindwe vikosi vya watu wanne wanne, ili baada ya Pasaka amtoe na yeye auawe. Biblia inasema akalindwa gerezani. Mara hii kanisa lilipoona kwamba na Petro naye amekamatwa, mara hii kanisa likaamua kumuomba Mungu. Alipokamatwa Yakobo, hatukuona kanisa likiomba. Labda lilichukulia tu kama jambo la kawaida, kama ambavyo na wewe mambo mengi unayachukulia ya kawaida. Unapitia katika shida lakini unachukulia kawaida. Unapitia katika magumu lakini unayaona kama kawaida. Lakini kumbe mambo hayo ungeomba Mungu angeweza kuyabadilisha. Kwa hiyo mara hii baada ya kanisa kuwa ameona Yakobo amekamatwa na kweli ameuawa, mara hii kanisa likaamua kuchukua hatua ya kuomba. Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu. Tunaona matokeo ya kanisa kumwomba Mungu. Usiku ule Mungu alituma malaika. Mungu akamtuma malaika wake kwenda kumtoa Yakobo Petro aliyekuwa gerezani, aliyekuwa amefungwa, akitarajiwa ya kwamba kutakapopambazuka atauawa. Lakini malaika akaenda akamtoa Petro gerezani usiku ule.
Na asubuhi ile walipoamka na askari walipoenda ili wamchukue sasa Petro wampeleke mbele ya Herode kuuawa, wakakuta Petro hayumo gerezani, ameshatolewa, hayumo gerezani. Kwa hiyo tunajifunza maombi yalivyomuokoa Petro. Hii ina maana ya kwamba kama kanisa au watu wa Mungu wasingeomba, Petro angeuawa. Kuna mambo mengi tunakutana nayo kwa sababu ya uvivu wa kuomba, kwa sababu ya kukataa kuomba, kwa sababu ya kukataa kumwamini Mungu. Maombi yana nguvu, maombi yanaweza yakabadilisha shida ulionayo. Maombi yanaweza yakakutoa kwenye magonjwa mazito. Inawezekana umekuwa ni mgonjwa, hata madaktari wamekuambia ya kwamba hamna namna ya kukusaidia. Umejaribu kujitafutia msaada kwa njia mbalimbali, lakini hujapata msaada. Nataka nikukumbushe juu ya njia hii ya maombi ambayo Mungu ameiweka kwa imani kwa wale watu wanaomtegemea Mungu. Kwa hiyo maombi yanabadilisha. Unaweza ukawa mtu wa hali ya chini, lakini ukamwomba Mungu akabadilisha. Muombe Mungu juu ya maisha yako. Muombe Mungu juu ya familia yako. Muombe Mungu hata juu ya kazi yako. Mungu anaweza akakuinua kama Mungu alivyomuinua Danieli kwenye kazi. Ni kwa njia ya maombi. Danieli akapata heshima, akawa mtu wa pili baada ya mfalme. Kwa hiyo maombi ni msaada. Maombi ni ukombozi, yanamkomboa mtu. Tumeona Ana, mwanamke huyu aliyekuwa mjane, aliyekuwa ni tasa, aliyejulikana kama tasa, lakini maombi yalibadilisha maisha yake na akawa mama watoto wengi. Ninakuombea mtumishi wa Mungu, ninakuombea mama ambaye unayetafuta watoto, kwamba maombi yanaweza yakawa jibu ya matatizo yako ulionayo. Ninakuombea wewe ambaye unapitia vita vya kuinukiwa na maadui kama Daniel alivyoinukiwa na maadui, lakini Mungu akamsaidia. Ninakuombea hata kazini kwako upate heshima kupitia maombi, Mungu akakuheshimishe. Ninakuombea Mungu akutoe katika mitihani kama alivyomtoa Petro. Maombi akamtoa Petro gerezani. Na siku ya leo, naamini tunapoenda kumwomba Mungu, kuna watu wengi waliokuwa magerezani watatolewa kwa nguvu ya maombi. Kwa nguvu ya maombi Mungu atasikia, Mungu atawakumbuka, Mungu atawahudumia, Mungu akuhudumie. Maombi haya tunayoomba yana nguvu, sio kitu mchezo, sio kitu rahisi. Kuna nguvu katika maombi hata kuweza kuangusha ngome na mamlaka na falme. Mungu akushike mkono, Mungu akutie nguvu mtazamaji, kupitia neno hili tulojifunza siku ya leo. Basi asante sana kwa kuwa umenisikiliza, nami nataka nimuombe Mungu kwa ajili ya maisha yako mtazamaji unayetutazama. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji huyu anayemtazama. Inawezekana ana kiu kubwa kabisa. Mungu umsaidie juu ya maisha yake, juu ya mahitaji yake. Anayo mambo ambayo yamemkwamisha, anayo mambo ambayo yamesimama magumu kwake, mambo ambayo yameharibu hatima yake. Lakini tumejifunza maombi yanaweza akabadilisha hatima ya mtu. Baba, ninamwombea mtazamaji wetu wa kipindi chetu siku ya leo. Bwana, ukabadilishe hatima. Maombi akabadilishe hatima, yakaondoe hali ya kufa, yakaondoe hali ya magonjwa, yakaondoe hali ya kufukuzwa kazini, yakaondoe hali ya migogoro katika ndoa, hata ndoa iliyo na matatizo. Kupitia maombi Mungu unaweza ukatenda mambo makubwa. Ulimjibu mwanamke Ana katika shida yake ya kukosa mtoto. Naomba Mungu ukawajibu watazamaji wetu hawa, ukawajibu watazamaji waliosikiza neno hili, likalete muujiza na kuwafungua. Wako watu ambao wamefungwa gerezani kama Petro alivyokuwa kwenye gereza. Ninaamuru walio katika gereza, waliofungwa katika magereza, magereza ya ulevi, magereza ya dhambi, magereza ya uovu, wakaondolewe. Waliofungwa katika magereza ya uchawi wakaondolewe kupitia nguvu ya maombi. Mungu, ukawaponye watu wako na kuwapa furaha tena, kama ulivyoondoa uchungu kwenye moyo wa Ana, nawe Bwana ukafanye hivyo kwa ndugu hawa wote ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umetenda katika jina la Yesu Kristo. Asante sana ndugu yangu mtazamaji Wa kipindi chetu siku hii ya leo tena. Asante kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi. Hebu muamini Mungu katika haya tunaojifunza, maana hayapo bure tu, lakini yapo kutufundisha na kutuhakikishia msaada wa Mungu katika maisha yetu. Ninakuombea Mungu ayabariki maisha yako. Mimi ni mtumishi wa Mungu Askofu David Mabushi wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God, kwa kifupi IEAGT, na ninakualika sana kwenye vipindi vyetu kuendelea kutazama vipindi vyetu, lakini pia nakualika kwenye ibada. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu, amen.
Usikose